Waambie watu wa Gairo, uchimbaji wa madini kwa miaka mingi umekuwa unafanywa na wanaume zaidi kuliko wanawake. Kwa tafiti tulizonazo, katika watu 100 wanaochimba madini, wanawake ni 7 peke yake. Lakini wanawake wako kwenye kutoa huduma tu, kupika chakula, kuuza maji, kuuza soda. Lakini kumkuta mwanamke ambaye anachimba kama huyu mama yetu hapa, kwa kweli ni jambo la kupigiwa mfano na mpongeza sana. Na Mheshimiwa Rais wetu ametupa maelekezo sisi tulio Wizara ya Madini kwamba twende tuwasikilize wachimbaji mahali popote walipo, kama wana changamoto tuzitatue, sio tuzichukue. Maana hizi changamoto zishachukuliwa sana. Anakuja mtu anasema nimezichukua. Mama anasema tuzitatue. Na zile ambazo hatuwezi kuzitatua tuwaambie wananchi, hii hatuwezi kuitatua sasa hivi, lakini tuna mpango huu na huu na huu, baada ya muda tutaitatua. Sasa nianze kwanza kuwasemea wachimbaji, kwa sababu mlezi mkubwa wa kwanza wa wachimbaji ni rais wetu ambaye mimi ameniteua kusimamia kwa niaba yake kumsaidia kwenye sekta ya madini. Sasa amesema mwenyekiti hapa, kuna mipango tumeweka kama serikali ya kijiji ili wachimbaji wasaidie. Moja, kuingiza umeme kwenye ofisi ya serikali. Mbili, kukamilisha kupeleka maji nadhani kwenye zahanati na nini kingine, na kujenga boma moja. Hivi vitu vyote vinawezekana, wanaweza kufanya, lakini lazima tuambiane ukweli mwenyekiti. Hawa wachimbaji mnaowaona hapa wanachimba, wanatunza mzigo. Soko la madini ya vito duniani kote limeyumba sana baada ya ugonjwa wa korona kutokea. Kwa hiyo soko hilo halipo, na kama lipo lipo kidogo sana. Kwa hiyo tumekuja kumtembelea huyu mchimbaji wetu, kwanza tujifunze anavyochimba, na bahati njema mama huyu anajitahidi sana. Ana shafti kubwa, amekwenda zaidi ya mita 100, anazalisha kwa kiasi fulani. Wameniambia hapa ndani wana mzigo wa kilo ngapi? Kilo 700. Lakini 700 ambazo ziko kwenye grade tofauti tofauti. Wana grade ya kwanza ya ubora inaitwa A, ya pili B, na yale yenye ubora wa hafifu inaitwa C. Wana kilo 700. Sasa kazi yetu ni kusaidiana na wao kuwatafutia masoko. Wanunuzi wakubwa nchi zao zilifungwa, waliacha kuja kununua madini hapa. Tulikotoka huko nyuma, road light yote iliyokuwa inachimbwa hapa ilikuwa inatoroshwa usiku. Tumepata mchimbaji mwanamke mwaminifu, hatoroshi hata pisi moja, zote ziko hapa na tunazijua zipo. Na mimi kwa kweli nichukue nafasi hii nikupongeze sana dadangu, Mungu akubariki sana. Pambana. Rais wetu anataka mtajirike nyewe wa Tanzania kwanza kabla ya mtu mwingine. Na sisi tuliomo serikalini kazi yetu ni kuwasaidia nyie muweze kufanikiwa. Sasa la pili, ni kweli kwamba tunachimba madini ya vito peke yake hapa, lakini yako madini mengine ya ujenzi. Madini ya ujenzi ni kama vile mchanga. Si kuna watu wanachukua mchanga kwa ajili ya kujengea nyumba? Kuna watu wanachukua kokoto kwa ajili ya ujenzi. Haya yote yanaitwa madini, yanaitwa madini ujenzi. Tumejikita kwa muda mrefu sana kushughulika na madini ya dhahabu, madini ya vito. Tumeacha madini ambayo yanachimbwa kila siku kwa wingi, yanaitwa madini ya ujenzi. Haya nayo lazima mirabaha yake ilipo ili serikali ipate fedha kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Kwa hiyo mwenyekiti, wakati mnahangaika na hawa wa road light wanaochimba sijui amrite na madini mengine, muangalie na wale wanaochimba kokoto na mchanga, na wao wala ada yake ni kidogo sana. Cubic wanalipa kiasi gani?
2,000 kwa gari la kubiki mita 4.
Gari la cubic mita 4 unalipa shilingi 2000 peke yake, wala sio hela nyingi. Hiyo 2000 mbili hiyo ikikusanywa nyingi mara nyingi italeta milioni, na kesho milioni 100, kesho milioni, kesho bilioni, inawezekana. Kwa hiyo kwa kweli watu wa hapa nawashukuru mno. Mama huyu hajaniambia ana matatizo ya kuvamiwa. Kuna watu wengine ukienda unakuta mchimbaji anakuambia shida yetu hapa bana, watu wanatuvamia usiku. Nyie mnakaa nao vizuri, nawapongeza sana. Na kwa kweli Wakaguru ni watu wema. Ndio maana nimeona mmekaa hapa, mmetusubiri, mnajua tunakuja kusalimiana. Nataka niwahakikishie na waleteni na salamu za Mheshimiwa Rais kwamba anasema chapeni kazi, yeye yupo kuleta maendeleo. Mnaona mabilioni ya hela yanayomwagwa huku kwa ajili ya kuwaletea maendeleo. Mwaka huu watoto wenu watakapoenda shuleni watakuta madarasa mazuri yenye vigae, yenye vioo, yamejengwa chini ya usimamizi wa rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Samia Suluhu Hassan oye! Morogoro oye! Sasa la mwisho, Mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Shabiby aliniambia yeye mwenyewe nije nimsikilize huyu mama na hawa wachimbaji. Mheshimiwa mbunge na yeye anataka kuona shughuli za uchimbaji kwenye wilaya yake zinaongezeka. Tungekuwa naye lakini amepewa jukumu jingine dogo, atajumuika na sisi baadaye. Amechelewa kufika hapa, lakini nawaleteni salamu zake, yuko pamoja na nyie, na niwaambieni kama ni mbunge mnaye watu wa Gairo.